Aliyafanya yote, ayamaliza yote pale Kalvari, akatangaza imekwisha, akatangaza imekwisha, akatangaza imekwisha. Leo mtu atangaziwe imekwisha jamani, imekwisha jamani. Asema leo hii mtu akatangaziwe ya kwamba yamekwisha, ya kwamba yamekwisha. Umerumbana muda mrefu, umelia miaka mingi, umeteseka, umehangaishwa, lakini leo Yesu anasimama na neno moja, imekwisha. Anasema imekwisha, anasema imekwisha. Hata kama umerogwa ukarogeka, leo Bwana Yesu anatoa miili ya watakatifu bali walikuwa wameichimbia ndani ya makaburi, ndani ya uchawi, ndani ya nyungu, ndani ya vyumba, katika jina la Yesu. Kwa hivyo nimwambia Bwana asante, kwa sababu mna mtu mahali hapa, mambo yake yanamalizika leo. Yale yalikuwa yanakutesa, yale yalikuwa yanakusumbua, yale yalikuwa yanakuhangaisha, yanamalizika leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. In the name of Jesus, pray, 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 pray. I'm not, hata kwanza sipati siwasikii kabisa, ni kama mnajiongelesha. Nataka watu wa kuomba na nguvu, watu ambao Bwana ametia moto, watu ambao Bwana ametia pumzi ya kuitana kwake. Maana kama kuna watu wawili watatu, anasema kati yao yuko, kati yao yuko. Na kwa hivyo nashangaa ikiwa nyinyi ni zaidi ya watatu na sauti inasikika ni kama mtu mmoja. Jamani, ni wakati uwajibike sasa, tuwajibike sasa kutafuta uso wa Bwana maadamu anapatikana, maadamu anapatikana. Ni siku ya muhimu, ni siku ya baraka, ni siku ya ajabu itakayo liberate somebody from the slavery and from every evil forces and attack in the name of Jesus Christ. Ni wakati wa kuliitia jina la Bwana, ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana, maana kuna kitu kipya kinafanyika kwa maisha yako because of the cross at Calvary. Calvary si bure wapendwa, si bure. Kule Kalvari kuna jambo linafanyika. Tunapokumbuka hilo kumbukumbu leo inasababisha mtu akatoke ndani ya shimo, inasababisha mtu akatoke ndani ya kaburi, inasababisha mtu atoke ndani ya majela, inasababisha mtu atoke ndani ya utumwa, inasababisha mtu akatoke ndani ya poverty, inasababisha mtu atoke ndani ya utumwa katika jina la Yesu. Kuna mtu anafunguliwa, wakatae wapende, mashetani wainuke wasiinuke, ameimaliza. Kuna mtu anafunguliwa, kuna kanisa linafunguliwa, kuna huduma inafunguliwa, kuna maisha ya askofu inafunguliwa, kuna maisha ya wachungaji inafunguliwa, kuna maisha ya mama inafunguliwa, kuna maisha ya wazee inafunguliwa, kuna vijana wanafunguliwa, kuna watoto wanafunguliwa. Leo hii kuna mtu anafunguliwa mahali hapa katika jina la Yesu. Mwite Bwana maadamu anapatikana, mwite Bwana maana sikio lake si zito, mwite Bwana maana macho yake si kipofu, yanaona, yanaona, yanaona. Hata asubuhi ya leo mwitie Bwana. Kuna mtu anatolewa ndani ya utumwa, kuna mtu anatolewa ndani ya utumwa leo, kuna mtu anatolewa ndani ya utumwa leo, kuna mtu anatolewa ndani ya vifungo, kuna mtu anatolewa ndani ya ushirikina alikokuwaleko, kuna mtu anatolewa ndani ya nyungu, kuna mtu jamani anatoka ndani ya hiyo chupa. Leo hii Bwana anasema imekwisha. Hata kama ulikuwa umewekwa ndani ya chupa, hata kama ulikuwa umewekwa ndani ya nyungu, hata kama ulikuwa umewekwa ndani ya wapi, leo hii Bwana anatangaza imekwisha. Ameinua mikono Bwana, na kwa hivyo wakati Bwana anainua mikono, jamani, shetani hana nafasi, jamani, waganga hawana nafasi, jamani, wachawi hawana nafasi, jamani, warogi hawana nafasi, waliokuwa na kuvizia hawana nafasi, waliokuwa na kuwindawinda hawana nafasi, waliokuwa na kutafutia ubaya hawana nafasi, waliokuwa na kutafutia mabaya mabaya mabaya, leo inageuzwa. Yesu anasema imekwisha. Yesu anasema imekwisha. Yesu anasema ameyamaliza. Yesu anasema imekwisha. Yesu anasema imekwisha, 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 imekwisha. Hiyo iliyokwenda kuandama, hiyo iliyokwenda kutesa, hiyo iliyokwenda kusumbua, Yesu anasema imekwisha. Asubuhi ya leo kuna jambo la kujivunia, kunalo jambo la kujivunia jamani, kunalo jambo la kujivunia asubuhi ya leo. Maana kuna watu wanafunguliwa free of charge. Oh yes, I say kuna watu wanafunguliwa free of charge today. Today is a deliverance day. Today is a day to be set free. A day where people are going to be liberated from all the evils of the world, All the evils of the devil. God, Lord is going to deliver his people. God, Lord is going to deliver his people in the name of Jesus Christ. Tunaliita jina la Bwana maana lina uwezo. Tunaliita jina la Bwana maana lina nguvu. Tunaliita jina la Bwana maana lina mamlaka. Leo kuna watu wanatoka ndani ya nyungu. Leo kuna watu wanatoka ndani ya kaburi. Leo kuna watu wanatoka ndani ya mto. Leo kuna watu wanatoka ndani ya bahari. Leo kuna watu waliochimbiwa msituni, wanachomoka, wanachomoka, wanachomoka. Leo kuna mtu anatoka ndani ya shamba hapo katikati kati hapa pale katikati ulikuwa umechimbiwa, leo unatoka mzima mzima. Mahali pale ulikuwa umewekwa, leo Bwana wa mabwana anapasua makaburi ya wachawi na warogi. Leo anayapasua, unatoka. Leo anayapasua, unatoka. Leo anayapasua, unayatoka. Hapa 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 hapa. Leo hata huduma inatoka ndani ya makucha ya wanadamu, ndani ya midomo ya wanadamu, ndani ya midomo ya wanadamu. Leo huduma ya Baba inatoka, inatoka ndani ya mapapa, inatoka ndani ya mapacha ya wengine ambako walikuwa wametuweka. Leo tunachomoka, tunachomoka. Leo tunatoka ndani ya masingombe yao. Leo tunachomoka, tunachomoka ndani ya visirani vyao, ndani ya vifungo vyao, ndani ya laana zao, ndani ya umaskini wao, ndani ya madeni yao, ndani ya kilio chao, ndani ya kilio chao na maneno waliokuwa wametutamkia. Leo tunachomoka.
Bwana nakuhitaji Bwana, wewe ni Mungu unaweza.
I'm telling you, siku ya Bwana imefika. Alisema siona, lakini leo ndio nasema ndio, maana kuna kanisa linatoka, linatoka kwa mikono ya wanadamu, linatoka kwa mikono ya wachawi, linatoka kwa mikono ya waganga, linatoka kwa mikono ya waganga, linatoka kwa midomo ya wachawi, linatoka kwa midomo ya wakina mama wale ambao waliinuka wakalala makaburini, wakaenda chini ya bahari, wakalala na wachawi na waganga, ili wakalifunga kanisa la Bwana. Leo Bwana Yesu anasema imekwisha. Leo anasema imekwisha. Leo anasema imekwisha. Leo anasema imekwisha katika jina la Yesu. Maandiko yakasema ya kwamba mili kakaka mili ya watakatifu makaburi yakafunuka, mili ya watakatifu ikapaa, mili ya watakatifu ikapaa. Leo unaona watu wakipaa, leo unaona kanisa likipaa, leo unaona kanisa likipaa, leo unaona watu wakipaa, wanatoka katika viwango vya chini, wanatoka katika viwango vya vifungo, wanatoka magerezani, wanatoka kwenye vifungo, wanatoka kwenye utumwa, wanapaa.
Naweza katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, unatawala katika kila jambo.
Wa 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 wa.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana, wewe ndiwe jemedari wa vita, mfalme wa amani, unaye Baba, tusafishe kwa damu yako, mfalme mwenye nguvu. Na Yesu, turekebishe
Whether devil likes it or not, today is our day.
mfalme wa amani,
I say, whether witches or knights or not, whether sorcerers stand against us, today is our day to be set free, to be liberated, to be liberated in the name of Jesus Christ.
jambo lote mfalme, ni kwa sababu Yesu unaweza, mfalme wa amani, na unalikuwa mfalme asubuhi ya leo Bwana,
Leo watu wanatoka ndani ya makucha ya mwewe.
mfalme wa amani, naye Mungu
Leo unatoka ndani ya makucha ya shetani. Leo unatoka ndani ya mikono ya kikundi cha wachawi. Leo unatoka ndani ya midomo yao pa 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 pa. Walikochimba wakanena maovu, wakanena za ovyo. Leo unatoka katikati yao. Leo hiyo kaburi walikuwa wamekuchimbia linafunuka wazi. Ninaona mwili wako ukitoka, ninaona nafsi yako ikitoka, naona roho yako ikitoka ndani ya ile kaburi walikuchimbia, ndani ya mateso waliokuweka, ndani ya kilio walichokuchimbia. Leo naona watu wanatoka pepe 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 pepe. Leo niko paya katika jina la Yesu Kristo aliye hai, in the name of Jesus Christ.
mfalme unaweza, katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu Kristo tembea jina la Yesu Kristo,
Kuna watu wanatoka sasa, kuna watu wanatoka. Ayayayayaya, kuna watu wanatoka, kuna watumishi wanatoka ndani ya watumwa waliolala, ndani ya vifungo walikochimbiwa, ndani ya kelele walizozunguka, ndani ya milima vilivyowalemea, ndani ya mito iliyokuwa imewameza, ndani ya bahari ilikuwa imewalemea. Leo wanatoka, wanatoka, leo wanatoka, wanatoka, leo wanatoka, wanatoka, wanatoka ndani ya hiyo bahari, wanatoka ndani ya suruali ya mto, wanatoka ndani ya suruali ya mto.
Hata kama mlifungwa familia yote, nakwambia leo mnatoka, leo mnatoka ndani ya hiyo kaburi, leo mnatoka ndani ya hiyo nyumba, leo mnatoka ndani ya hiyo chupa, leo mnatoka ndani ya ule mto, leo mnatoka ndani ya hilo pango, leo mnatoka ndani ya ule msitu, leo mnatoka ndani ya hiyo giza, leo mnatoka ndani ya hiyo giza. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Mambo yote leo yanaanikwa, mambo yote leo yanaanikwa. Hakuna cha giza kitajificha, hakuna lolote papa, hakuna lolote litajificha. Hata kama walijua kuroga, hata kama walijua kufunga, leo kila kitu kinaanikwa, leo kila kitu kinawekwa wazi katika jina la Yesu.
Unasimama kwa ajili ya utukufu wako Bwana wetu Yesu.
Ni moto wa Bwana kila kona,
Amini maana unaweza Bwana.
ni moto wa Bwana kila msitu, ni moto wa Bwana kila nyungu, ni moto wa Bwana kwa kila kaburi, ni moto wa Bwana, ni moto wa Bwana, ni moto wa Bwana.
Tembea mfalme mwenye nguvu, na nguvu zako Bwana. Yesu, tuondolee
Yes, the name of Jesus Christ, we are declaring victories of the Lord.
katika
We are declaring victories of the Lord. We are declaring victories of the Lord. Today is the day for your life to change. In the name of Jesus Christ.
Safisha Bwana mioyo yetu, mfalme wa amani.
Kuna maisha ya mtu inabadilishwa leo.
Yesu, ni kwa sababu
Kuna anga ya mtu leo inabadilishwa.
mfalme wa amani.
Kuna maono ya mtu leo inabadilishwa. Kuna ndoto za mtu leo zinabadilishwa.
Tembea nasi
Kuna katiba ya mtu leo inabadilishwa.
katika jina
Ayayayayaya. Hata kama ni bahari ilikuwa imekulemea, hiyo bahari inalemewa na nguvu za Bwana. Hiyo bahari, huo mto, ule msitu, yale mawe, ule mwamba, leo unalemewa na nguvu za Bwana, na nguvu za Bwana, nguvu za Bwana. Za Pasaka, za Pasaka, za Pasaka, za Pasaka, za Pasaka. Pepepepepe, nguvu za Bwana zinawalemea walio wachawi, za Bwana zinawalemea walio waganga, nguvu za Bwana zinawalemea matendo yao, nguvu za Bwana zinawalemea mizimu yao, nguvu za Bwana zinawalemea wale wachawi, wale malikono wanalemewa, wanalemewa.
Warudia Zinawalemea. Yesu Bwana, tupa uhuru wako Bwana, hata Yesu wana wako Baba, katawale mioyo yetu kwa sababu unaweza. Katika
Wachawi wa nyumbani kwenu wanalemewa, waganga wa nyumbani kwenu wanalemewa, washirikina wanalemewa, waganga wanalemewa, washirikina wanalemewa, wachawi wanalemewa, shetani analemewa, mapepo yanalemewa, majini wanalemewa, mizimu inalemewa. Maana kuna fire, maana kuna fire, maana kuna fire, maana kuna fire. Majitu yanalemewa, mapepo yanalemewa, mizimu inalemewa, waganga wanalemewa, majitu wanalemewa, warogi wanalemewa, wenye madawa wanalemewa, wenye laana wanalemewa, waliotufunga, waliotukamata, walioturoga wanalemewa, wanalemewa, wanalemewa mpaka nyumbani mwao, mpaka kwa boma zao, mpaka kwa maficho yao, wanalemewa.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana. Oh yes.
Yesu Redeemer, wewe ni Mungu unaweza,
Katika jina unatendeka.
Baba yetu wa mbinguni anawalemea wote.
wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayepigana mengi, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Bwana, wewe ulitikisa nchi, damu ya Yesu Yesu, wewe tuliyekuona ukitawala na vita vikali Bwana, tumekuona ukiwakisha moto, damu yako Bwana imemwagika juu ya watoto wako, tunaibomoa sasa kila uchawi,
Waganga tunapinda migongo yao.
Piga
Pinda migongo yao.
Piga
Pinda migongo yao. Pinda migongo ya wachawi. Pinda migongo ya wachawi.
Sasa. Sasa. Piga hiyo.
Pepe.
Jesus.
Wachawi wanapinda na migongo.
In the name of Jesus.
Waganga wanapinda na migongo.
We worship you, Daddy.
Wachawi wanapinda na migongo.
Nakupenda Daddy.
Waganga wanapinda na migongo.
Nakupenda Yesu.
Wachawi migongo inapinda.
Oh,
Waganga migongo inapinda.
jina la Yesu.
Pinda migongo yao Baba.
Jina la Yesu.
Pinda migongo ya wachawi. Pinda migongo ya waganga.
Jina la Yesu.
Pinda migongo ya watesi.
Jina la Yesu.
Hakika.
Kwa jina la Yesu.
Hakika.
Kwa jina la Yesu.
Hakika.
Kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote zinang'oka. Mahali kumejificha, anza kujionyesha.
Washa moto kwenye anga. Washa moto.
Wacha kujificha Yesu.
Washa moto.
Wewe ondoka, anza kuonekana.
Washa fire. Washa fire.
Wacha kujificha.
Washa fire. Washa fire.
Anza kazi.
Washa fire. Washa fire. Washa fire. Washa fire. Kwa maisha yao, kwa anga yao, kule kuzimu, anga ya pili, bahari, kwa mto, kwa misitu, kwa milima, kwa mabonde. Washa fire. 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 Washa fire.
In the name of Jesus.
Holy
Fire Yesu. Moto wa Yesu Bwana. Damu ya Yesu inatosha.
Wachawi ndani ya moto.
Damu ya Yesu.
Waganga ndani ya moto.
Moto wa Yesu.
Walevi ndani ya moto.
Anza Bwana.
Washerati ndani ya moto.
Jina la Yesu.
Wakora ndani ya moto.
Tunaibomoa sasa kupitia moto wako.
Wakora ndani ya moto. Inawasha moto.
Tunang'oa sasa kupitia moto wa Yesu.
Inawasha moto. Inapasua nyungu zao.
Hiyo moto sasa, hiyo moto choma, choma yote, ng'oa kila nguvu, ng'oa kila miguu, choma hiyo miguu, kanda hiyo vipofu, hiyo macho ya kutuona, hiyo mawazo ya kutufuatilia, choma jina Yesu kwa wachawi, wachawi kwa jina la Yesu, wachawi kwa jina la Yesu.
Pasua chupa zao. Pasua miungu yao. Pasua chupa zao. Pasua miungu yao. Pasua chupa zao. Pasua majini yao. Pasua majini yao. Pasua majini yao. Pasua mizimu yao. Pasua miungu yao. Pasua majini yao. Pasua hiyo. Pasua.
Pasua.
In the name of Jesus.
Yes.